Oya mwanangu, huyu kayakanyaga mwanangu, au sio? Yaani tunamharibu, tunazika hapa leo leo baba.
Yeah.
Au sio? Aje baba.
Ndo manake Babiloni hiyo.
Isha Eh?
Eh? Kapotea.
Sema haina noma mwanangu. Huyu tumeshamfundisha adabu, au sio?
Yeah.
Tutamnyaka.
Bali. Ndio zetu mwanangu.
Tizo touches, baby.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani.
Sasa hizi mama.
Salama mwanangu, jambo.
Sijambo.
Ah, ndugu yangu mie huyo. Ah.
Aisha, mambo?
Poa, niambie.
Da, safi tu za muda mrefu.
Ah, mimi nashukuru niko poa. Sijui wewe nakuona za siku nyingi.
Da, mimi namshukuru Mungu tumaendeleo.
Nakuona umeadimika, ndio umeadimika muda mrefu sijakuona kweli kweli yani.
Tupo.
Naona kimya toka tulivyomalizaga form 4 nakwambia basi ndio jiji kabisa tuonane, hata simu kupigiana tupigiane.
Da, wewe acha rafiki yangu.
Lakini vipi?
Mbona hivyo mwanangu? Umekuja mnyonge, mpole, mijasho inamwagika. Vipi mwanangu?
Unajua nini mama?
Eh.
Nimeamini katika maisha kwamba vitu huaga vinabadilika.
Kwa nini?
Yaani sijaamini Kiloma ameamua kumkodi mtu na hisi yule ni rafiki yake. Yaani ameamua kuja kunifata na kuanza kunipiga mimi. Akati mimi nimesahau kila kitu. Mimi dada Leila alinifuata na akaniambia ya kwamba nisimfuatilie tena, niachane na mume wake. Hata kama akipigwa vipi nisiingilie ugomvi wao. Lakini leo hii mimi nashangaa Kiromo kunikodia mtu na kuja kunipiga.
Da, namshukuru Mungu. Vipi maendeleo?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Da, rafiki yangu, mimi nimesikia tu juu juu bwana Aisha kaolewa.
Nimeolewa ndio, tena nakaa hapa sio mbali, nakaa mtaa hapo sio mbali sana. Nimeolewa na nimeolewa sasa hivi.
Da, hongera isei.
Yule si shemeji yangu ule kabisa ule. Bana wanawake nyaa sasa hivi hata ueleweki. Yule atakuwa anamsaliti kaka sasa hivi. Na kile kishikaji kifupi na vina hatari sana hivi vishikaji. Sasa ngoja nisikilizie mpaka mwisho itakuwaje.
Da, unajua kipindi natokea hivi. Nasema ule sio Aisha kweli yule. Yaani fanya kama kubahatisha tu maana muda mrefu umebadilika sana rafiki yangu.
Ni muda bana.
Shemeji.
Kiukweli mama, mimi imeniuma sana.
Sasa mwanangu, kuhusu hili jambo usilifuatilie kabisa, tuachane nalo. Kwa sababu kwamba huyo dada yako Leila mwenyewe alikuja mimi hapa alinitukana na alinichamba, akaniambia mimi mwanga na nikome nisimfuatilie mambo yake. Na wote tusimfuatilie mambo yake. Kwa hiyo sisi tuachane naye, tusiyafuatilie tena mambo yake. Akae na mume wake, amue huko huko kwake.
Basi mama, mimi nimekuelewa.
Haina shida mwanangu, pole sana.
Asante. Sisi tulifuatilia tena hili swala.
Sawa mwanangu.
Basi poa. Bwana niongee na shemeji yangu.
Haya, poa poa.
Ah, poa wewe shemeji yangu.
Haya, sawa.
Vipi?
Ah. Asante.
Mbona angalia angalia vipi?
Vipi shemeji, wema? Ah, naona shemeji mchana mchana leo.
Mchana mchana.
Na vipi nani yule?
Unaangalia angalia nini? Yule rafiki yangu yule nimalizaga naye form 4. Kwa ndo nimeonana naye hapa muda mrefu hatujaonana, tunasalimiana salimiana. Mbona angalia angalia kwani vipi?
Watu wale wafupi wafupi wale wana hatari sana.
Ah, shemeji umeanza. Yaani wewe ulichokiona hapa na ulichomaanisha vitu viwili tofauti. Tofauti vitu viwili.
Haya, langu jicho mimi, sina hata la kusema.
Shemeji umeanza hivi.
Ah.
Haya, kwa heri. Baadaye basi.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya.
Mume wangu naomba nisamee. Hivi mume wangu unanipiga bila kosa, kwani nimekosea wapi?
Hii, wewe mwanangu wewe. Huyo anazungumza nini mwanangu? Ashakosea dakika za mwisho mwanangu. Wewe mwanangu, huyo ashakuuzi mwanangu. Hiyo fedha akashaleta mwanangu. Wewe bibi nikwambie kitu. Wewe yaani nguta ni mimi mwanangu huyu nguta tayari uko chini saa hizi. Piga hata kofi mwanangu bwana. Eh, hivyo.
Wewe unazingua.
Unapiga mwanangu. Nipe hata raundi moja mwanangu nikipigie finishing nikuonyeshe yani.
Tulia. Huyu mkangu mimi, acha nimwazibu mwenyewe.
Upige mwanangu, piga, mimi niko hapa mwanangu. Oe, oe, zingu. Oe mwanangu huyu. Mwanangu yani sema ndo ile mwanangu. Unachukua unabonda mwanangu, unapiga babu. Piga kama wewe ushamfuatilia Mandonga babu. Unabonda.
Sema kwa nini umemwacha sasa?
Na mimi dakika za mwisho ndio ile mwanangu naweza nikaua, ujue mimi nina hasira mbaya, usinione hivi mwanangu.
Sema nini mwanangu? Yule mwanangu kuku wangu mwenyewe lazima atarudi tu kwenye banda.
Au sio?
Mama atarudi tu.
Ananipandisha wazimu mwanangu, mtoto mwanangu yani da.
Twende kwanza tukatoe dongo.
Au sio?
Eh.
Fadhali mwanangu, maana ile ashanipandisha njaa mwanangu, mtoto mwanangu.
Niko mbali na dunia, maiti ninaitembea, na amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo? Nami sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo.
Vipi, uko salama lakini? Eh?
Yaani kaka, yani mimi sijui na mikosi gani kwa kweli.
Yaani mikosi kivipi yani? Yaani mbona sikuelewi? Afu kope kupeku ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi. Shida nini?
Kaka, hapa siwezi kukuelezea. Naomba tu twende kwako nikakuelezea kila kitu.
Okay, sawa twende.
A fake smile, fake smile, minacheka kiuongo.
Dada, karibu nyumbani.
Na asante.
Hivi unaweza ukanielezea ni kitu gani ambacho kimekukuta kule njiani?
Yaani kaka, yule mwanaume ni mshenzi sana. Leo nyumbani pale amekuja na rafiki yake. Eti ananigeza mimi yani kama nani cha mazoezi, yani anamuonesha rafiki yake jinsi gani yani anavyoweza kunipiga mimi. Na rafiki yake kabisa yani anachangia, sijui mpige, sijui ambakati, sijui kitu nani anani. Yani kaka, yani hata sijui hata nisemaje kwa kweli yule mwanaume. Alafu isitoshe yani nafikiria sana, yani nimemkosea sana kakaangu Ansi. Siku ile alikuja kunitetea ila tu mimi yani si hata kitu gani kilichonikuta mpaka nikaongea maneno yale. Sasa kaka, nilikuwa naomba ukaniombee msamaha kwa kaka Ansi. Maana nilichokifanya kile sio kizuri kabisa. Yani sasa hivi ndo najuta kabisa. Yani yule mwanaume ni sio mwanaume ya kwangu. Na force tu mimi.
Unajua ni wewe. Hivi sisi mwanzo tulipokufuata na kukwambia kwamba yule mwanaume hakufai, sisi ulituonaje yani? Hivi unatuona sisi unaona hatuna akili, si ndio? Sina kuuliza. Mwanzo Ansa alimfuata mumeo akamwambia kwamba mambo unayofanya sio sahihi. Yule akasema sawa, nimekuelewa. Baadaye akaja kufuata na yeye akakwambia umemjibu maneno ambayo sio mazuri. Yule lazima akasirike kwa sababu wewe huna akili. Yule mwanaume atakuja kukuharibu bure. Na kwa nini ulazimishe vitu kama vile? Yule wewe hakupendi, tafuta mtu mwingine. Afu dada yangu mzuri sana. Unaona, atakuja kukuharibia uzuri wako. Ile sio riziki yako, achana nayo. Sijui ushanielewa?
Hamna kaka, nakuahidi mimi tena simtaki tena. Yaani simtaki tena. Yaani mpaka anachukua hatua kumleta rafiki yake pale nyumbani. Amuoneshe jinsi gani anavyojua kunipiga mimi. Yaani kashanionyesha dharau kabisa na mimi simtaki kabisa. Yaani sitaki kabisa, sitaki.
Sasa nisikize kwa makini. Mimi nimekuelewa.
So hayo tuliongea hapa yenge huku yatokee hivi. Mimi nitatoka hapa, nitaenda kuongea na Ansi, nitamwambia yote alioniambia hayo. Mimi nitakaa naye nitamuelezea. Hasa mwisho wa siku ije kutokea tena, oh, mimi ni mama rudi sijui kwa bwana wangu tena. Oya. Mimi usinifuate hapa nyumbani kwangu hapa. Sijui unanielewa eh? Sawa? Sawa, mimi sasa ngoja nikaongee na Ansi nikamuelezee. Wewe nisubiri hapa hapa, sawa?
Sawa.
Sasa katika kuku wale 200 nakwambia nimebahatika kuuza kuku pia 50. Kwa hiyo nabakia kama kuku 50.
50.
Biashara imeenda vizuri kwa sababu kuku 200 kutoka kuku 150 sasa na asilimia kama 90 na kitu hiyo.
Kweli.
Kwa hiyo kuna kitu nataka niongezea hapa. Unajua broiler wana shida moja. Broiler wanahitaji uangalifu mkubwa sana katika kuwatunza, tofauti na kuku wa kisasa. Yaani hawa vifaranga broiler wana shida sana. Yaani ukichelewesha kidogo tu wanakufa. Na si ajabu kuona kuku 50, 70, 60 wamekufa, ni kawaida. Kwa sababu wana uangalizi mkubwa kuliko hata kuku wa kisasa. Broiler anahitaji taa, mwanga muda wote. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikushauri hiki ni muhimu sana ambacho inabidi ukifahamu. Dawa.
Okay.
Madawa ni kitu muhimu sana katika ufugaji wa kuku wa broiler. Ukizombea kwenye madawa na uangalifu mzuri, utazika kuku kila siku, utaokota tu.
Hilo kweli hata mwenyewe nilifikiria kwa sababu kuna mzigo mwingine wa vifaranga tumeagiza unakuja.
Ndio.
Da, hilo la muhimu. Sasa mimi nahisi nitachangia kiasi kidogo ili tupate nusu ya vifaa kwanza na madawa.
Yeah. Yeah.
Basi hivyo mimi nitachangia kiasi kidogo hapo.
Ah, ndugu zangu sasa hizi hapa jamani.
Sasa.
Salama kwema.
Ah, kwema tu, mambo anasemaje?
Fresh.
Ah, bwana, samahani kidogo nilikuwa nakuhitaji ndugu yangu.
Hamna shida.
Basi samahani kwa usumbufu ndugu yangu, acha nikamalize naye.
Ah, usijali. Usijali.
Ah, bwana ndugu yangu samahani sana, maana nimekutoa kwenye katikati ya maongezi, samahani.
Sawa, vipi kuna shida?
Ah, shida ipo ndugu yangu. Na shida iliyokuwepo hapa ni kuhusu dada yetu Leila.
Kaka, naomba unisikilize. Kama ni mada yenyewe kuhusiana na Leila, tafadhali bonge niache mimi niendelee kufanya shughuli zangu. Lakini kama una masuala mengine, wewe nieleze tu.
Ah, sawa, nisikilize. Leo nilikutana na Leila njiani akiwa anakimbia. Naona? Na baada ya kumkuta kwenye mazingira yale, mimi nikampeleka mpaka nyumbani. Na nikaanza kumuuliza shida nini mpaka upo kwenye mazingira kama haya. Unaona, kaniambiaje kwamba mume alikuwa anampiga na alikuwa na rafiki yake pia, naye alikuwa anashuhudia ile kitu. Kwa akaja nyumbani pale akaja kuniambia kwamba hata wewe mwanzo pia nasikia ulienda kumtetea. Unaona, kwa baada ya kumtetea kuna maneno ambayo alikuudhi. Kwa mimi kama mbadala wake, unaona, kama kaka yake, kaja kunifuata kanieleza kwamba wewe amekukosea sana na anahitaji msamaha, unaona, na kashakiri tayari kwamba yeye amekosea na yuko tayari leo kesho kuachana na ule mumewe. Unaona?
Sawa, ila unajua Leila amechonifanyia mimi si kitu kizuri kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa namtetea yeye ili mambo yake yeye na mume wake akae sawa. Isitoshe mpaka mke wangu mimi mwenyewe kaniona mpumbavu kwa majambo ambayo nilikuwa nayafanya. Sawa, yote 9. 10. Ulikuwa unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Yaani hapo cha kufanya ni kitu kimoja. Yule sisi ni dada yetu na kashakosea. Mimi nilikuwa naomba umfuate Kiromo, maana wewe ndio ulomuozesha yule. Ukamfuata ukamwambia kwamba atoe talaka ampe dada yetu, basi hayo mambo mengine yaishe.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Hilo swala mimi nitalifanyia kazi, niachie mimi.
Oh. Sawa basi mimi nikuache.
Sawa sawa. Ehe.
Vipi, kuna shida?
Ni matatizo tu ya kifamilia ndugu yangu.
Ah. Lakini imeenda fresh.
Sawa, ila bado changamoto kwa sababu ya dada yangu Leila, si unajua tena.
Oh, sawa sawa.
Ehe, ehe.
Sasa turudi kwenye tiba yetu kama kawaida. Kama nilivyokuambia, dawa ndo kila kitu. Dawa kwa kuku broiler ndo kila kitu. Mimi acha nishughulikie masuala ya mauzo na masoko na vifaranga vipi vinavyotolewa, bajeti, alafu kitu cha dawa nikuachie wewe, wewe utamaliza.
Sawa, inaonyesha kwamba mahesabu yote kila kitu umeshaandika huko.
Yeah, kila kitu kipo vizuri na nitakupa upitie mwenyewe utaona.
Okay. Basi sawa, wewe ungeniachia tu daftari afu mimi baadaye nikitulia nitaweza nikapitia tu, hamna shida.
Basi kama kuna kitu tofauti ambacho umekiona hujakielewa, niambie.
Sawa, hamna shida ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi naona hapa sina jambo tena, acha niondoke.
Ah, sawa, hamna noma.
Sawa.
Sawa.
Tizo touches, baby.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzuni,
Tembea majalani peleleza, kila kitu linaniumiza.
kila nalofanya linabaki poteani.
Nakwambia uko umepita kiumbea, nakwambia uko umepita kiumbea.
Hakuna